Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sawa.
Sawa, kwa naweza kuanza.
Unaweza ukajiunga kwanza majina yako.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Andrew Kihako, ni mjumbe wa Baraza la Taifa la Chama cha Walimu Tanzania ambaye ninawakilisha mkoa wa Dar es Salaam. Juzi tulikuwa na kikao chetu cha kawaida ambacho ni cha katiba, lakini wakati tukiendelea na kikao ikatokea changamoto kidogo kutokana na tofauti ya mitazamo yetu. Lakini kilichotushangaza ni kwamba ghafla jeshi la polisi likawa limeingia ukumbini, na baada ya kuingia ukumbini wakawa wamemuinua kwanza katibu mkuu ambaye alikuwa ameketi kwenye kiti na hakuwa anafanya vurugu yoyote. Sasa baada ya kumuinua wakawa wamemtoa nje, na hatimaye kuna baadhi ya viongozi wenzetu ambao walikuwa na wapoint baadhi ya viongozi ambao hivi sasa hivi wako Central Police, wako ndani toka juzi. Sasa mimi kwa sababu nina uzoefu wa sheria na ninajua haya, tulikwenda tukakutana na OCS, na OCS ndiye ambaye tunajua ana haki ya kutoa dhamana ya kuishi kwa mtuhumiwa yoyote. Na hawa viongozi ambao wapo ndani mpaka sasa wanafahamika. Kwa mfano, katibu mkuu wa chama cha walimu, yeye ana uwezo hata kujidhamini mwenyewe. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, ni kwamba mpaka sasa tunavyozungumza, toka juzi uongozi wa jeshi la polisi ulielekeza hawa watu wa Central pale, wakasema leteni barua za kuwadhamini, lakini mpaka leo imekuwa ni danadana, tunaambiwa sio kuna maelekezo yale na haya. Sasa sisi tunajiuliza shida iko wapi? Kwa sababu tunatambua kabisa kwamba Tanzania ni nchi ambayo inafuata utawala wa sheria. Hata ukiangalia katiba yetu ya mwaka 77, ukiangalia kifungu cha 107 1B kinaelekeza utaratibu. Sasa mimi ninaamini kabisa kwamba tunapotafakari kwa nini ndugu zetu wamekaa ndani zaidi ya masaa 24 wakati sheria haisemi hivyo, tunapatwa na butwaa, tunasema hivi shida iko wapi? Sasa tunatafakari au kuna maelekezo mengine? Kwa sababu viongozi 10 hawa wote walio wengi ni viongozi wa mikoa. Tuna makatibu wa mikoa, lakini pia tuna wenye viti wa mikoa, lakini tunaye katibu mkuu, ambapo hata juzi niliongea na vyombo vya habari nikasema sisi kwa katiba yetu na kanuni za chama cha walimu kama hoja ni kibali, si takwa la kikatiba wala kikanuni. Sasa mimi nitoe tu wito na nishauri tu kwamba kwa sababu Tanzania inafuata ushauri wa inafuata uongozi wa sheria na ni nchi ya kidemokrasia, basi ifike mahali viongozi walione hili kwamba kwa nini uwashikilie viongozi ambao wana dhamana kubwa, viongozi ambao wanaaminika, leo wana siku karibu ya tatu hapo ndani. Kilichotokea pale ni kwamba kwenye vikao hivi, na sisi kama viongozi kwa kawaida hatuwezi kuwa na mtazamo mmoja. Viongozi wanakuwa na mitazamo tofauti, kwamba mimi naweza nikawa na mtazamo huu na mwingine akawa na mtazamo ule. Sasa kutokana na tofauti zetu inapelekea mahali vurugu zinaweza zikatokea. Lakini sasa sisi tuliamini ya kwamba pindi vurugu zilipotokea basi nani jeshi lingetenda haki, lakini sio kufuata maelekezo ya baadhi ya viongozi wenzetu kuelekeza kwamba kamateni huyu, kamateni yule na yule. Kwa hiyo sisi tuiombe serikali, hebu itusaidie hawa watu wapate haki yao ya dhamana.
Pengine hebu tupe picha sasa, nini kilitokea wakati vyombo vya usalama vilipokuja pale na kuanza kukamata?
Ndio.
Ile picha halisi, hebu tupe nini hasa ambacho kilitokea na nini kilikuwa kinaendelea mpaka polisi wakaja. Amesema kuna kupishana, pengine ni kitu gani hasa ambavyo
Aliyewaita askari.
Mlipishana mpaka ikapelekea askari kuja?
Labda niseme kitu kimoja. Juzi wakati naongea na vyombo vya habari niliwaambia, nikasema tunachokifanya chama cha walimu na sisi kama viongozi tunakosea. Nilitoa mfano miaka nafikiri si chini ya 4 iliyopita, Tuliwahi kumuondoa katika nafasi kiongozi mwenzetu ambaye anaitwa Mwalimu Hezekia Tom Oluoch. Na tulichomfanya tumuondoe ni kwamba barua ililetwa, wakasema kwamba yeye hajapata kibali. Na alipotakiwa arejee kazini, Mwalimu Hezekia Tom Oluoch yeye alieleza akasema, mimi niliomba kibali na katibu mkuu wangu, lakini mwenzangu amepewa, lakini mimi sikupata kibali. Baraza la Taifa kama ile ambayo limefanya maamuzi juzi ya kumuondoa katibu mkuu Bwana Japhet Moses Maganga, lilimuondoa kwanza pasipo kusimamisha mshahara wake. Lakini baada ya muda mfupi Mwalimu Tom Hezekia Oluoch alikwenda mahakamani kudai haki yake. Na juzi mimi kama mjumbe wa Baraza la Taifa nilishauri meza kuu, nikasema kibali si takwa la kikatiba wala kikanuni. Nikasema tutafika mahali kama tulivyomlipa Mwalimu Hezekia Tom Oluoch zaidi ya milioni 300 baada ya mahakama kuu na tume ya usuluhishi na uamuzi kuelekeza ya kwamba mlifanya makosa kumuondoa katika nafasi yake. Kwa sababu unaposoma kanuni zetu za Chama cha Walimu Tanzania kifungu cha 16(2)b kinaeleza kwamba pindi kiongozi anapotangazwa kwamba yeye ni mshindi, kuanzia hapo anaingia katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi ambao ndicho kipindi chetu cha uongozi katika chama. Sasa katibu mkuu aliomba kibali cha miaka 3 serikalini. Kwa hiyo hivi karibuni walipomnyima hicho kibali, sisi chama tukatengeneza nongwa. Sasa tuliotengeneza nongwa ni sisi. Mimi niliwaambia nikasema sheria ipo wazi. Kifungu cha 46 na 47 cha sheria namba 4 ya mwaka 2000 na sheria namba 6 sorry ya mwaka 2004 inasema kwamba chama cha wafanyakazi si taasisi ya serikali. Lakini kifungu cha 47 kinasema chama hicho kitaandaa katiba yake au kitatunga katiba yake yenyewe, ambapo katiba itatoa maelekezo ya namna ya kuwapata viongozi, kwamba kama tunasema tunawachagua katika kipindi gani na hata kuwaondoa. Lakini sasa unapokuja katika katiba hiyo inasema kwamba kifungu cha 29(1a inaeleza kwamba watumishi wa chama ni katibu mkuu na naibu katibu mkuu pamoja na watendaji wengine ambao kuna makatibu wa wilaya na makatibu wa mikoa. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba tunachokifanya, na niliwaambia nikasema tunachokifanya ni makosa. Kwa hiyo vurugu zile zilitokana na mitazamo kwamba baadhi ya viongozi wanasema kwamba sio sahihi kumuondoa katibu mkuu wetu na mwambie ukatafute kibali ili urejee, wakati katiba haisemi hivyo, kanuni haisemi hivyo. Kwa hiyo tofauti za pande hizi mbili ndizo zilipelekea kufikia katika changamoto hii. Lakini watu ambao wanatuhumu wenzao kwamba walifanya vurugu sio sahihi. Sasa ina maana kama jeshi lingefuata utaratibu, hata kiongozi wetu mkuu angeshughulikiwa. Lakini kwa nini hajashughulikiwa? Kwa mimi niseme tu ya kwamba kinachoendelea sasa, sisi kama viongozi tunashikwa na butwa kujua ya kwamba je, ni kweli utawala wa sheria upo? Na kama utawala wa sheria upo, nini kifanyike? Kwa hiyo sisi tuombe na tushauri, kwa sababu tunaamini tuna kiongozi makini wa nchi, lakini pia nasema hata viongozi wa jeshi la polisi mimi naamini wako makini. Naamini baada ya kusikia haya watafuatilia. Kwa sababu sisi tunajua hakuna sheria ambayo inakuruhusu mtu kumweka mahabusu zaidi ya masaa 24. Ndio maana tunamuomba Mheshimiwa Rais ambaye ni makini, Dr. Samia Suluhu Hassan, aweze kuingilia kati swala hili, kwa sababu tulipofikia ni pagumu. Chanzo cha vurugu kilitokana na maelezo ambayo aliyatoa katibu mkuu. Kwanza tangia siku ya kwanza wakati tunazungumza, katibu mkuu alisema kwamba mapito anayoyapitia yanatokana na mwenyekiti wake. Na mwenyekiti akasema wewe tiririka tu. Kwa hiyo akaendelea kutiririka. Lakini baadaye kikao kilipoahirishwa tukarudi siku ya pili. Lakini katika siku ya pili katibu mkuu kabla kikao hakijaanza akasema yeye hana imani na mwenyekiti wake. Sasa baada ya kusema kwamba hana imani na mwenyekiti wake, ndipo vurugu zilipoanza.
Katibu mkuu alisema nini pengine? Alishauri nini?
Aongoze nini?
Alichokisema akasema, mimi sina imani na mwenyekiti wangu, ninachoomba makamu wa rais ndiye aongoze kikao. Kwa hiyo hapo ndio vurugu zilipoanza.
Kwa hiyo pande zote, yani tuseme viongozi wengi baada ya kusikia kauli za kiongozi na mtendaji mkuu wa chama, ndipo tafrani ilipoanza. Kwa hiyo shida ndio ilianza hapa kwamba mimi sina imani na mwenyekiti wangu, anaongozaje kikao? Kwa hiyo vurugu ndio zikaanzia hapo, lakini hakuna ambaye, yani hakuna upande ambao kufanya vurugu. Na ndio maana nikasema sisi kama viongozi huwezi kukwepa kwamba una upande fulani, kwamba kwa sasa tumefikia mahali kumekuwa na mgawanyiko mkubwa katika chama, na mgawanyiko huu unasababishwa na mambo mengi. Sasa kutokana na mgawanyiko huu, kuna pande ambazo si tunaamini kabisa, japo tunaendelea kukamilisha ushahidi kwa sababu huwezi ukatuhumu tu, lakini tunaamini kabisa kwamba migogoro hii mikubwa inatokana na baadhi ya viongozi ambao pia wengine wapo serikalini, kwamba tunachofanya sasa ni kujaribu kuona kwamba tunapata ushahidi wa kutosha ili tujue kwamba haiwezekani jambo liwe kubwa kiasi hiki kama wadau fulani hawajashiriki. Kwa hiyo kuna wadau ambao wameshiriki. Sasa nini tufanye? Sisi kama viongozi hatutaki kupepesa macho, tunahitaji tupate ushahidi wa kutosha ili ikiwezekana tutawataja siku moja hadharani viongozi hao.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.